Tumepata matatizo makubwa sana maeneo haya ya uvuvi, kuwa na uvuvi haramu. Uvuvi haramu ni wa kutumia mabomu, lakini kutumia nyavu zisizokubalika. Na nyie mnajua tulifanya operation, watu wengi walilalamika kwa sababu ya mazoea, lakini imeleta tija, angalau sasa leo kupata samaki wakubwa wakubwa, kwa sababu kila samaki anavuliwa kwenye wavu wake. Kwa jambo hili ni muhimu, na idara ya uvuvi isimamie na ihakikishe uvuvi unaotumika sasa ni ule uvuvi unaokubalika. Tuzuie matumizi ya mabomu ambayo yanamaliza na mazalia mengine. Kwa jambo hili lisimamiwe na wale wote wanaoishi kando kando ya bahari hiyo, wahakikisha kwamba wote mlio kwenye eneo hilo, wale wanaoshughulika na uvuvi wanafanya kazi yao kwa kufuata kanuni na taratibu tulizojiwekea, lakini pia na sheria tulizonazo. Tukifanya hilo tutapata mazao mengi, na serikali inaendelea kuwa na nyie kwa ajili ya kuratibu vizuri uvuvi nchini, kwenye fukwe za bahari, kwenye maziwa na mito, ili watu waweze kujipatia kipato chao. Na mimi nataka niwahamasishe eneo hili, kwa kuwa na ukanda wa bahari, ni ukanda ambao pia tunataka tuutumie vizuri kwa kuvutia utalii. Sasa watalii wakisikia mabomu yanalipuka huku na huku na huku, wewe kwa ajili ya uvuvi wako unatufukuzia watalii na wanapangani. Hebu tutumie sasa bahari hii kwa ajili ya kutumia fursa zilizopo kwa ajili ya kuvutia utalii zaidi. Tujenge mahoteli, tujenge nyumba, tuanzishe michezo mbalimbali ya bahari ili tuweze kupata faida. Afisa biashara shirikiana na afisa uvuvi kutengeneza njia pia za kupata fedha kupitia uwepo wa huu mkondo. Huu mkondo mzuri umeuona. Ukiacha bahari kubwa, lakini mkondo huu nao ni kivutio. Kwa hiyo tutumie vizuri kivutio hiki ambacho tunacho hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezungumzia bandari bubu. Moja ya tatizo kubwa tulionalo pia, bandari bubu ambazo zinaingiza bidhaa zisizokubalika hapa nchini. Bandari hii na fukwe hii fukwe kutoka kule Mkinga kwenda mpaka kusini inatumika vibaya. Kwenye bandari hizo bubu zinashusha sukari isiyokubalika, inashusha bidhaa isiyokidhi viwango. Hatari ya kutumia bidhaa isiyokuwa na viwango ni madhara ya kiafya. Kwa hiyo wananchi tushirikiane katika kulinda fukwe zetu ili tusiruhusu kuingiza bidhaa kupitia bandari bubu. Kwa hiyo bandari bubu ambazo zimerasimishwa sasa kwa bandari rasmi zote ziwekewe utaratibu. Wakwepa kodi wanapita huko. Halmashauri mnahitaji kodi, TRA inahitaji kodi. Ni lazima mshirikiane pamoja kudhibiti watu wote na wananchi, mtuambie nani ameingia na mzigo gani kwenye fukwe ili tumkamate na hatua kali zichukuliwe.